Cha kushangaza, kabla hatujakutana Jumatatu tarehe 15, Mheshimiwa Dedi akaita press conference. Alivyoita press conference kaongea, maana yake ameongea na umma wa Tanzania kwamba mimi kwenye kikao cha tarehe 13 nimesema uongo. Klipu iko imetambaza Tanzania nzima. Sasa mimi mwenyewe binafsi jioni nikapigiwa simu na waandishi wa habari, bana, unatakiwa kujibu hii. Nikajua hawa watoto wa mjini hao, kujibu maana yake lazima utoe mshiko na nini na nini na nini. Mimi sikujibu, nikanyamaza. Na sikujibu kwa sababu ya heshima yako, kwa sababu wewe ni kiongozi na hawa ni watu wa serikali. Huwezi kiongozi wako kama mkuu wa mkoa atoe maagizo kwamba tukutane, wewe Jumatatu ulipuke uende ukaongee na press conference. Press conference imeongelewa mheshimiwa, nimetuhumiwa mimi ni muongo, ni mlaghai na danganya. Yote hiyo imetokea ile Jumamosi tarehe 13. Nimenyamaza kimya, sikuongea kitu chochote. Na nilikuwa na uwezo wa kuita press conference Tanzania nzima. Yaani ningeita TV zote, ningeita watu wote, tungechafuana. Lakini nikaona ustaarabu gani kuanza kuchafuana kwenye maredio haya, redio mbao hizi. Hakuna ustaarabu kwa heshima yako, kwa heshima ya serikali. Maana wewe umetumwa hapa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ukisema wewe kitu ni sawa na mama amesema, that is what I think. Nikanyamaza kimya. Tumekwenda tukatuma majina kesho yake hiyo hiyo Jumatatu tumetuma majina kule Tato kwa barua. Tarehe hatukuita kikao, ikuitwa, wakapotea kabisa. Tarehe 20, nafikiri ilikuwa tarehe 25, kama sio 25, ile siku ya waziri wa maliasili alikuja pale Melia. Tukakutana kwa bahati nzuri na Ras. Tukalalamika Melia kwa Mheshimiwa Rasi, leo ni tarehe 25. Toka tarehe 13 hatujakutana. Rasi akachukua simu mfukoni akampigia mkurugenzi saa hiyo hiyo. Akamwambia kwa nini hamjakutana mpaka leo watu wanalalamika? Ndio Rasi siku hiyo hiyo tarehe 25 akatutumia barua kwamba tarehe 2 asubuhi saa 2 juu ya alama tukutane halmashauri. Saa 2 kasoro dakika 15, mimi nimedrive saa 11 asubuhi nimetoka porini, saa 2 niko hapa nimevalia nguo kwenye gari. Saa 2 kasoro dakika 15 tu hapo. Hakuna mtu yoyote, wako mama anadekideki pale. Tumekaa, kikao kimeanza saa 4 na dakika 10. It's fine. I have no issues. Labda walikuwa na kazi zingine za serikali na nini, hamna shida. Kwa hiyo kikao kilivyoingia pale, mheshimiwa huyu mheshimiwa akaingia. Alafu jina langu sio Kaburu, Chambulo. That is my name. Tafadhali. Tulivyoingia kwenye kikao, ile kitu ya tarehe 13 alivyoingia mheshimiwa pale ndani, akaanza kwanza, samahani, tunaomba msamaha kwa niaba ya serikali. Mimi kimya, wala sikuwa ni kuongelea swala la matatizo ya watu wetu kukamatwa, kuwekwa chini ya ulinzi, kwa nini hawalipi kodi, kodi yenyewe hata sio kubwa. Kwa nini mtu analipa hivi, mwingine analipa hivi, mwingine halipi kabisa? Kwa nini? Tunataka tusafishe kama ulivyosema, tusafishe Arusha yetu iwe safi, watu wakafanye biashara. Kwa hiyo nikanyamaza. Sasa kwenye ile klipu kama tukifungua, maana iko kila mahali, sijui hata kama uliona, sifahamu. Anadai kwamba kuna kampuni mbili mimi ninazo. Mimi ni kiongozi, hata kama ni wa private sector, ni kiongozi bado, kwa sababu nilichaguliwa kwa kura pia. Anadai kwamba mimi nina kampuni mbili, moja inaitwa Tanganyika Wilderness Camps na ingine inaitwa The Tanganyika Wilderness Camps, na ana document ya inayoonyesha kwamba mimi, yeye ana document ya leseni ya The Tanganyika na leseni zote za Tanganyika. Kwa hiyo mimi ni muongo, nasema mbele ya hadhara nafanya uongo. Anazo hizo document. Nikamwambia hamna shida. Katikati hapa kabla hatujakutana tukamwandikia barua kutoka kwa owners, directors kwamba kwa sababu umesema sisi tuna kampuni mbili, tunakuomba Tupatie kopi ya hizo leseni za hiyo kampuni inaitwa The Tanganyika. Mpaka leo amenyamaza kimya kimya kabisa, na tunangoja tutamwandikia ingine. Kwenye vyombo vya habari sijakanyaga wala sijaongea na mtu yoyote mpaka leo. Mpaka leo tukamaliza kikao. Tukimaliza kikao, yani sisi tumelenga pale yale maelekezo uliotupa pale pale, wala tukutoka nje ya mstari. Lengo kubwa kwa members wangu watatu wafanyabiashara wa Arusha, kodi tunatakiwa tulipe kodi. Kama ni kubwa, kama za usumbufu, tuongee na serikali, sio kwamba tusilipe alafu tupigane. Kodi ni kubwa ndio, tulipe, tuongee, tuwe wanyenyekevu, lakini tuongee. Msipoongea tunataka tuwe huru kuja kuomba kibali cha kuandamana, mtupokelee maandamano yetu, mtakubali maana tunalipa. This is what we want. Kwa hiyo mpaka leo mheshimiwa, kwenye kikao tukaamua kwamba tunaomba list ya TATO member, maana mimi nataka ni protect watu wangu, lakini ni wa protect kwa haki. Mtu ambaye hafanyi haki, alipi kodi, sio wa kwangu, simtaki, aende mahali pengine. Kwa hiyo tukawapa list ya TATO members 200 na 300. Wakataka listi kubwa ambayo kwa mtu wa wizara alikuwa pale alisema kuna members wenye kufanya hii kazi ya utalii wako 2000 kama 400, 2800. Tukamwambia it's very easy, ukiingia kwenye mtandao wa Wizara ya Maliasili na Utalii, wote wenye TALA license ile TTLB wako pale. It's very easy. Tukifanya hivi kazi kwa pamoja, TRA, halmashauri, sijui nani, wote tutafanikisha lengo. Ndio tulivyokubaliana. La pili tulivyokubaliana kwenye kikao, mimi Wilbard George Chambulo sitaki kuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, isipokuwa iwe ni TATO, Tanzania Association of Tour Operator, not a person, kwa sababu itakuwa bias. Kwa sababu huku nyuma sasa hata kuwaalika hawa watu kwenye hiki kikao niliwaomba waje wengi, wengine tayari wameshaona kwamba wewe umetualika kwenye kikao ili ukajiprotect wewe kwa sababu wewe ni mtuhumiwa. I have it here, the message. Yaani mimi ni mtuhumiwa na kwepa kodi na makampuni mawili inaificha pesa na inaficha hivi. Kwa hiyo hawa sio hawa, wale wengine wanasema kwamba wewe umetuita kwenye hiki kikao unataka tuje kwa sababu tuje kukuprotect. You see what is happening? Ndio kitu kilichotokea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nakuomba mheshimiwa, kazi ziko nyingi. Mimi kama Wilbard Chambulo kuwa mwenyekiti kwenye ile kamati, na kuomba nipishe hiki kikombe. Lakini kama TATO, Tanzania Association of Tour Operator, tuna members wengi, tuna board, tuna members na nini, watakuwa chair, lakini tunataka chairman as a Tanzania Association of Tour Operator and not a person. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakuomba sana, naomba nithibitishe leo tena kwamba halmashauri ya Arusha DED aliniandikia na nidai shilingi milioni 267,126,958. Barua hii hapa. Na yeye barua zake alivyokuwa anaonyesha kwenye clip alikuwa anawafanyia watu hivi. Mimi nataka zipigwe picha kama unataka. Zipigwe picha ya TV, iko kwenye TV kabisa. Ionyeshwe kitu kilichofanyika. Kwa hiyo alivyonidai hivyo nafikiri tuliclear hapa. Wewe mwenyewe ulitusaidia. Kwa ufahamu wako haraka haraka ulitusaidia kwamba mimi nimelipa halmashauri 5. Arusha na halmashauri moja tu ya kufanyia biashara ile Kahawa House, na nimewalipa milioni 24, milioni 240 zingine nimelipa Serengeti, nimelipa Ngorongoro, nimelipa Manyara na Arumeru. Tuka clear ile, tuli clear very clear. And thank you very much. Tunakushukuru sana kwa sababu tumeclear hiyo. Issue ya pili ikaja kwamba kwa kuwa mimi nimesema uongo, document ninazo. Kwa hiyo TAKUKURU tarehe 15 alivyoongea mheshimiwa, 16 TAKUKURU akaniita kap, nikatoka porini tena nikaenda TAKUKURU. I have no issues. Nikaenda na file limejaa, wanataka document, nikawapa document, nikawaonyesha kila kitu, nikawapa document, nikasalimisha, nikawapa wale.
Nikaonyesha jinsi tumewalipa waheshimiwa hivi, nikaonyesha hiyo karatasi sasa ya The Tanganyika. Kampuni inaitwa The Tanganyika ni kampuni ya halmashauri, sio yangu, sio yangu mheshimiwa. Document hii hapa inaonyesha Kampuni ya halmashauri inaitwa The Tanganyika Wilderness Camps. Wao wamechukua shilingi 20,613,947 na senti 5 kwenye pesa tulizolipa Tanganyika Wilderness Camps. Jumla ya pesa tumelipa Tanganyika Wilderness Camps kwa halmashauri ya Arusha ni 24,030,388. Wao wakaniandikia milioni 3, kama unakumbuka nilivyolalamika ile siku ya mwanzo. Waliniandikia nimelipa 3,648,656. Kwa hiyo zile milioni 20 hizi hapa nimeshazipata zimeingia kwenye kampuni inaitwa The Tanganyika Wilderness Camps. Hiyo kampuni ni kampuni ya halmashauri, na naomba nithibitishe mbele yako sasa hivi, tutoke kwenye huo mjadala ili tuende kwenye mjadala wa kujenga, ili muni clear kwanza. Twende kwenye mjadala sasa wa watu wangu wanalipa, hawalipi, wanalipaje, twende. Kwa hiyo nakuomba kwa heshima muni clear hapo kwanza mbele ya hadhara, ili na mimi nisitoke nikaenda nikachukua tena nikaanza press conference nyingine na kuheshimu wewe tosha kwa kuwa press conference, kwa sababu wewe ni kiongozi. Kwa hiyo tulichogundua ni kwamba hawa waheshimiwa wanatupaga document inaitwa Arusha City Council Service Levy Declaration Form. Hii hapa. Sasa hii fomu tunapewa na hawa. Mimi hapa mheshimiwa, nimeandika vizuri. Nimeandika yangu inaitwa Tanganyika Wilderness Camp Limited, iko Oljoro Road. TIN namba yangu ni 101 393 305. Nimefunga mstari. Nikawaandikia mimi nimefanya biashara ya 6.4 billion na 0.3% yao ni milioni 19. Hii hapa. Nilipomaliza nikawapa hii karatasi, wakanipa control number. Walivyonipa control number, mheshimiwa, hii hapa. Hii control number wao sasa kwenye mfumo wao inaitwa The Tanganyika Wilderness Camp. Hii hapa ya kwao, sio ya kwangu. Na code yangu, my code to the halmashauri, it's a totally different code of payment of Tanganyika and the Tanganyika. Two different code internally. Na ingine nitakuonyesha tu ya Tanganyika. Kwa hiyo mimi ninakosa gani hapa? Najuaje hizi pesa zimeingia halmashauri? Ndio issue. Hii document, Mheshimiwa Paul, hii document sio ya kwangu. Document mimi niliyojaza ni hii hapa. Hii. Na muhuri wangu nimepiga. Huyu mheshimiwa yeye alipata wapi jina ya inaitwa The Tanganyika? Mheshimiwa, ukifungua hapa kwenye document ya halmashauri hii hapa, angalia vizuri. Ukiangalia vizuri hii hapa, pay phone. Hii ni simu sio hata ya kwetu. Haina hata tarakimu za simu, imepungua tarakimu moja. Kwa hiyo imebandikwa simu tu. Ukipiga hii simu haipo Tanzania nzima. Simu yangu hii hapa. Hii simu haipo. Isome tu hizi namba, hesabu hizi namba. Yeah. Asikamiliki. Hii code business ID. Hii business ID ni ya kwao. Wameni-identify mimi kwa business ID ya mtandao wao. Ya Tanganyika Wilderness Camps nikikuletea ni tofauti. Kwa nini mimi kama Mtanzania nisilalamike kwamba hizi pesa tunalipa hatujui mahali zinakwenda?
Na wanajua this. Kwa hiyo milioni 19 hii, si umeona? Sasa zimeenda halmashauri, zimeenda kule kama kule Mbeya, I don't know. Ndio kitu tunachosema. Hiyo ni moja, milioni 19. Haya. Zote mheshimiwa, hizi hapa. Halmashauri zote hizi hapa. Kwa hiyo kabla hujamlipa halmashauri anakuletea hii, unajaza. Ni kitu cha kiustaarabu kabisa. Unajaza, una declare self audit. It's okay. Na akienda kule TRA anakuta hivyo hivyo, wala sina pressure. Hii tumejaza tena Tanganyika Wilderness Camps, namba yetu 0272 900 0155. Ukifungua unakuta control number yao hii hapa. Hii control number sasa ya shilingi 700,000 ni Tanganyika Wilderness Camps. This is my company. Ukiangalia system, mfumo wao, ile ID iliyoko huku sio hiyo. Umeelewa sasa? Lakini simu namba aliyoweka hapa ya Tanganyika Wilderness Camps ni ya kwetu. Huyu dada anaitwa Beatrice Kabuta ndio mlipaji ambaye haina problem. Kwa hiyo ukichukua hiyo milioni 19 uchukue zingine za the Tanganyika unakutana na ile milioni 20. Ukijumlisha na ile milioni 4 tuliolipa ambao officially ni Tanganyika Wilderness Camps unapata ile 24. Umeona? Hii simu sio namba yetu. Hapa ni tofauti kabisa. 07 0745 000 kwisha. Haijakamilika. And this person who posted, mtu wa serikali kwenye mfumo wao unaitwa sijui Tausi, which never work. Kwa hiyo tatizo Mheshimiwa Makonda, Paul Makonda, ni kubwa. Ni kubwa. Tunalalamikiwa sisi kila siku, hatulipi kodi, hatulipi kodi, hatulipi kodi. Labda tunalipa, hatujui mahali zinaingia. Nataka niwe proud kwamba nalipa kodi kwenye nchi yangu. I want to walk proudly in the public. Kwa hiyo hii issue ndio hiyo. Taarifa hizi mheshimiwa ziko TAKUKURU. Taarifa hizi huyu mheshimiwa anazo kwa barua, kwa dispatch, tukampa paka na DHL, kwa sababu unaleta barua huku wanakuambia hawajaiona. Siku hizi tunatumia DHL. Yaani unampa barua, unatuma na nani na DHL iko hapa, tunampa na DHL, wanabisha. Kwa hiyo tunakuomba utusaidie, au serikali tusaidie kwamba hii mambo ya wiziwizi wa rushwa kutuibia hela zetu sisi tunapigika usiku na mchana uishe. Tunaweza tukamaliza sisi wananchi kwa kushirikiana na nyie, tunaweza kumaliza. Kwa hiyo hiyo ndio issue ilivyo, straightforward. Abishe asimame hapa, abishe kwa dokumenti hizi za kwao na jina la hawa vijana wake walioposti hawa hapa, Emmanuel Adam Kapinga. Emmanuel Adam Kapinga ni ule kijana alikuwa anakamata kamata watu wangu, operator wangu yupo kwenu, alikamata juzi, ndiye alikuwa yule ofisa anakamata watu. Hata kwenye kikao chako tumetoka pale nje, njoo tuongee Mr. Chambulo. Naambia mimi na wewe naongea nini? Mimi nataka nilipe kodi, end of story. I'm not talking to you for what? Wajibu wangu ni kufanya biashara, nikifanya biashara kwa misingi ya kibiashara, nalipa kodi zangu, nipe receipt yangu, tumeachana. Leave me alone.